Jambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Rosemary Gakere kutoka kanisa la Glorious Chapel Church, Kahawa West. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada kuelewa nyakati na majira. Biblia inatusimulia katika kitabu cha Mhubiri kwamba kuna wakati kwa ajili ya kila jambo na majira kwa kila tendo chini ya mbingu. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu siku ya leo. Andiko letu kuu ni kutoka katika kitabu cha Mhubiri wa 3 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, na tutalisoma punde tu baada ya wimbo wa Godwill Babeto, Neno Lako.
Limeinu, limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinu, liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Linazidi nguvu kuta za Yeriko, linaamuru maji kutoka mawe jangwani. Neno lako limeinuliwa, limebeba neema ya waliosahaulika, inajibu maombi iliyopita kutarajiwa. Neno lako.
Baada ya kusikiliza huu wimbo, nitalisoma hilo neno Mhubiri wa 3 kuanzia hapo mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa. Msikilizaji wangu, nitataka tuangalie hilo neno kwa kifupi tu ndio tuweze kuelewa hizi nyakati na majira Mungu anataka tuelewe nini. Nitaongelelea mambo matatu. Ya kwanza ni wakati wa kupanda, la pili nitaongelelea wakati wa kugojea ama wakati wa subira, na ya tatu nitaongelelea wakati wa kuvuna. Ya kwanza, wakati wa kupanda. Kila mtu kuna kuanga na ile wakati Mungu anakupatianga na nafasi ya kupanda, kama vile tukilinganisha na kupanda ya kawaida ya mkulima. Mkulima hawezi amka kila siku ama asubuhi aseme leo ni kupanda, Januari, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mpaka Disemba. Kuna kuanga na ule wakati, kwa sababu majira na nyakati ni Mungu anakuanga ameiteua. Wakati wake ukifika ama wakati wa kupanda ukifika, kuna zile dalili Mungu analetanga, na yeye kwa sababu ni yeye mwanzilishi, utajua ya kwamba Mungu anataka upande. Na hii kupanda ni nini nataka kuongelea msikilizaji wangu? Wakati mwingine ninajua ukinisikiliza ushai amka kama wiki mzima, ile simu yoyote unapokea unasikia tu mtu anakuitisha, ni kuombwa pesa, ni usaidizi na mambo kama hayo. Wakati huo inakuanga ni wakati wa kupanda. Mungu anataka tu upande. Lakini ukiwa kama binadamu unasikianga ungumu, kwa sababu Mungu akikwambia upande lazima uwe na kitu cha kupanda. Huwezi panda kama huna mbegu ya kupanda. Mungu hawezi sema ama kutumie mtu anataka umsaidie na maji ya kunywa kama hajakupatia hiyo maji. Mungu hawezi kuambia upande kwa kila jambo na hajakupatia chochote cha kupanda. Na tukiangalia kwa Biblia, kulikuwa na huyu mama ninampenda sana, alikuwa anaitwa Shunammite woman. Biblia inasema ikafika siku moja Mungu alikuwa amembariki sana, lakini wakati ama majira ya kupanda ikafika. Hata kama Mungu alikuwa amembariki, alikuwa amembariki na nyumba kubwa, lakini kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi, akatuma Elisha aingie kwa hiyo boma, na ikawa ni wakati wa huyu mama Shunemu kupanda kwa maisha ya Elisha. Na alipopanda kwa huyu mama, alipopanda kwa huyu mtumishi wa Mungu Elisha, yeye hakuwahi jua ati yeye ni kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Lakini Mungu alikuwa amempatia hiyo boma ilikuwa kubwa, akuwa na kusudi ya siku moja kuna mahali atapanda kwa mtumishi wake Mungu. Na wakati mwingine kama hujajielewa, Mungu anaweza kuwa amekubariki na kitu fulani, na kusudi ya kukubariki na hiyo anataka upande. Wakati mwingi hatuelewangi, wakati wa kupanda inakuanga ngumu, kwa sababu unajua ukipanda hata kama ni mbegu unaachangwa bila. Na wengi sana wanachukulia, kwa mfano mkulima akichukua mbegu ya mahindi anaweza amua hii ni kukula nitakula ama ni kupanda. Lakini ukikula unajua huwezi gojea mavuno. Kwa hivyo kupanda inakuanga ngumu, lakini kunayo mazao, kwa sababu Mungu amesema kuna wakati na majira ya kupanda na kuvuna. Na siku moja huyu mama ikafika, huyu Elisha akauliza, nini tunaweza fanyia huyu mama? Wakaangalia kwa hiyo boma yake, kwa sababu wakati wa kuvuna ulifika. Wakati wa kuvuna ulipofika, wakaangalia wakaona hana mtoto kijana, na hapo ndio alivuna kwa ile kupanda alipanda. Kuna mwingine Mungu alimtumia Elijah. Elijah akakuja kwa hiyo boma yake, akamwambia mimi nataka unipatie kitu ya kukula. Huyu mama akamwambia mimi sina, ile imebaki ni unga tu kidogo, nataka kukula na mtoto wangu tukufe. Lakini Elisha akamwambia wewe panda kwangu, wacha mimi nile. Lakini baada ya kufanya hivyo, Biblia inasema hizo zote mikebe zote hazikuwahi isha. Kwa wakati huo ikakuwa ni wakati wa kupanda. Bwana asifiwe. Nataka kuongelesha msikilizaji wangu leo, wakati wa kupanda haikuangi rahisi, lakini kuna wakati Mungu anafanyanga, kwa sababu hawezi kukupatia ama kukuamulisha upande kama hajakupatia mbegu ya kupanda. Bwana asifiwe. Nataka tuende kwa ya pili ambayo ninataka kuongelelea, wakati wa subira. Zaburi 37 mstari wa 7 na wa 9. Nataka kuongelelea tulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mngojee kwa subira, usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa, watu wanaofaulu katika mipango yao mibaya. Ebu hasira wala usiwe na ghadhabu, usihangaike, maana hiyo huzidisha ubaya. Watu watendao mabaya waangamizwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mngojee kwa subira, usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa. Mungu anataka kutukumbusha, ukishapanda huwezi panda leo na uvune leo. Kuna wakati wa kugojea, kwa sababu majira na nyakati ni zake. Na akajua binadamu ama mimi ama wewe, haikuangi rahisi huu wakati wa kugojea. Abrahamu aligojea miaka 25 kutoka ile Mungu alimwahidi. Yeye alipanda imani yake, lakini miaka 25 aligojea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajuanga huwezi panda leo na uvune leo. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na katikati hapo ndio wengi wetu tumainio letu huwa inaisha. Lakini Mungu anasema usiangalie wanaofanikiwa wakati huo. Kama binadamu unaweza angalia mwenzako, unaona wakati yeye anafanikiwa na wewe hakuna kitu inafanyika kwa maisha yako. Nataka kukuambia tu asubuhi ya leo ya kwamba hata kama unaona mwingine ameendelea, ni wakati wake wa kuvuna umefika, wako uko karibu. Vumilia tu kidogo, subira tu kidogo, yeye mwenyewe anajua, kwa sababu nyakati na majira ni yake. Kwa hiyo wakati ndio anatuambianga kwa neno lake, mkono wake wa kulia utakushika. Tuko na Roho Mtakatifu ambaye anatusaidianga kugojea. Mkulima akipanda leo anagojea, kama ni mahindi anagojea mwaka mzima, lakini tumainio lake anajua ni nini hii nilifanya, anajua kuna kitu. Akiangalia nje anaona, lakini hawezi sema mimi nimetupa matumainio kwa sababu naona Kitale wanavuna Nakuru watu wavuni. Huko ni Mungu amefanya ifike, na yako itafika. Vumilia tu, wakati tu unafika. Na nataka kuongelelea ya tatu. Ya tatu ni wakati wa kuvuna. Wakati wa kuvuna, hapo ndio Mungu na anatuambianga, na kuna neno la Mungu ninapenda sana. Neno la Mungu linaongeleleanga tajiri mmoja ilipofika wakati wa kuvuna, kuliko yeye ajue venye atafanya nayo. Biblia inasema alianza kujiambia kwa roho yake, nitaongeza nafasi ya gara yangu, kuliko yeye achukue nafasi ya kusaidia kama kupanda kwingine. Naye Mungu akamwambia, wewe ni mjinga, kufikia kesho huo moyo wako nitauchukua. Wakati mwingi, wakati wetu wa kuvuna, wakati huo inakuanga ni wakati wa furaha, lakini furaha yako isifanye utoke kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingi wa kuvuna ni wakati hata wa majivuno. Wakati mwingi wakati wa kuvuna ni wakati wengi wanatokanga kwa njia za Mungu. Wakati mwingi wa kuvuna ni wakati mwingi watu wanapitianga kwa majaribu. Lakini leo nataka tuongelelee hii, ati nikwambie, kwa sababu Mungu Mavuno sasa, na kuna wengine wako katika ile nafasi ya kugojea, na kuna wengine wako katika ile nafasi ya kupanda. Kama yako imefika hii ya kuvuna, mavuno isifanye utoke kwa nyumba ya Mungu. Mavuno inakuja. Msikilizaji wangu, najua wengi wenu wako kwa hiyo, lakini kuna mwingine anasema, Pastor, ni nini hii nitafanya kwa sababu mimi nilipanda, mimi sionangi ni nini hii nilifanya. Mimi kazi yangu ni kufanya, ni kutenda wema. Mimi kazi yangu nimekuwa nikitenda wema, lakini mimi maisha yangu hayabadiliki. Nataka kukuambia asubuhi ya leo, Mungu anajua hakuna kitu ulichopanda ambacho hautakivuna. Kunayo kupanda mambo mabaya. Ukipanda mambo mabaya, ujue utakuja kuvuna hata hiyo, kwa sababu nyakati na majira ni ya Mungu. Ukifanya maovu, hata kama itakaa miaka 5, hata kama itakaa miaka 3, hata kama ni miezi 3, ujue hicho ulichopanda kunayo wakati wa kuvuna. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asanti kwa sababu wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni asanti kwa neno lako ambalo umetuongelesha, majira na nyakati ni zako Bwana. Nataka kuombea msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Amekuwa akipanda, amekuwa akitenda mema, lakini hajawahi fika mahali ya kuvuna, na tumainio lake limeenda chini. Nataka kumwombea imani na amani ya Mungu. Nataka kumwombea fadhili zake za Mungu ziwe juu yake. Wakati mwingine msikilizaji anaweza kuwa amehimizika kupanda, lakini akigojea tumainio lake linaisha. Ninakuomba baba yangu, huyo mwenye matumainio yake yameisha, wacha asubuhi ya leo ukaifufue katika jina la Yesu Kristo. Mwingine Bwana ako kwa ile wakati wa kugojea, namuombea imani yako, namuombea subira Bwana katika jina la Yesu. Kuna mwingine wakati wake wa kuvuna umefika. Ninakuomba baba yangu, hiyo mavuno baba yangu isiwe ya kumtoa kwa njia zako, lakini iwe ni ya kuinua jina lako katika jina la Yesu. Wenye Bwana wamepanda, wamefanya mema na hawajawahi pata tumaini, hawajawahi pata mavuno, wacha ikawa huu ndio wakati, huu ndio msimu wao wa kuvuna katika jina la Yesu. Nimeomba na nimeamini, amen.
Usiku hupisha mchana, kiangazi hupisha masika. Leo unalia, kucheka kwaja, umekaukiwa, mvua inakuja. Si wewe mtu wa kwanza kupata wakati mgumu. Soma Biblia utatiwa moyo, hiyo dhiki yako siyo ya milele.
Huo ni wimbo wa Yusto Onesmo, Majira, ambao unatukumbusha usiku unapisha, mchana na giza linapisha nuru. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Judy Mingori, mimi ni mchungaji Rosemary Gakere kutoka kanisa la Glorious Chapel Church. Kanisa letu liko pale tu Jacaranda Hospital kama unaelekea Kamiti Prison, na ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 hadi saa 7:30. Kila Alhamisi tuko hapo kuanzia saa 11 jioni hadi saa 2 za usiku. Karibu sana. Mungu awabariki wote na awape kuelewa kwa majira na nyakati zake. Amin.
Hatimaye Mungu kageuza mambo, kampa baraka kuliko za mwanzo.